Tuna changamoto upande wa TARURA Bagamoyo. Tatizo ambalo tunalo, kwanza ushirikishwaji kati ya TARURA na halmashauri, kwa maana baraza la madiwani, ushirikishwaji umekuwa mdogo. Lakini pili, tuna tatizo la mifereji ambayo wakati mwingine haipeleki maji, na kama halmashauri tumetembea nao na kuwaeleza maeneo mbalimbali ambayo yana changamoto ili wachukue action ya kuhakikisha maeneo hayo sasa yanaondoka kwenye tatizo hilo. Lakini utekelezaji wa maeneo hayo ni mdogo. Ukiwafuata tatizo kubwa, wao wanasimama kwenye budget, lakini kwamba wao wanapata kiwango kidogo cha budget. Lakini kuna maeneo hata kama unapata kiwango kidogo cha budget, unatakiwa pia ushirikishe. Kama Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, umemsikia juzi anasema kama halmashauri ina uwezo wa kuisaidia ama kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara, tufanye hivyo. Lakini kama hatuna, tunaweza kushirikiana kwa pamoja katika kuona namna gani tunapeleka wadau wa maendeleo ili na wenyewe watoe michango ili tuone maeneo ambayo yana changamoto yanatatuka. Kwa mfano tuna eneo kama la stendi pale. Stendi yetu inajaa maji, hata mvua kidogo tu inajaa maji. Lakini tumejenga kama mtaro mkubwa kipindi kile idara ya ujenzi kupitia halmashauri. Mradi mkubwa tumejenga wa mfereji. Lakini pale kwenye maungio pale kuna eneo ambalo natakiwa karavati watanue tu TARURA. Na mara nyingi ukienda wanaambiwa kwamba liko kwenye bajeti, mara tu kwenye mkandarasi, lakini utekelezaji, tuna shida ya utekelezaji. Na ndio maana pale tumesema kwamba tunaona uwezo wa utekelezaji wa majukumu ndani ya halmashauri yetu kwa TARURA umekuwa mdogo. Whether inaweza kuwa budget, lakini pia pengine utendaji kazi wa watendaji waliopo pengine hawafikii malengo ya Bagamoyo ambao wanahitaji sasa Bagamoyo itoke hapa ilipo twende mbele zaidi. Sisi tuna mpango mkubwa sana kuhakikisha Bagamoyo sasa inakuwa mji. Na ndio maana sasa hivi tunahangaika na master plan. Tukamilishe master plan, Mungu ajalie tufike wakati Bagamoyo sasa itangazwe kuwa mji wa Bagamoyo, kwa sababu Bagamoyo ni kitovu, Bagamoyo ina historia ya utalii, Bagamoyo ina kila kitu, ina bahari kama tulivyosema na kadhalika. Lakini leo hatuwezi kuwa halmashauri tukaendelea kuwa halmashauri kwa miaka yote. Kwa hiyo tunahitaji TARURA ili waweze kushirikiana na halmashauri tuweze kuijenga Bagamoyo na hatima yake Bagamoyo iwe mji wa Bagamoyo kwa maendeleo ya wana Bagamoyo.
Kwa jina anaitwa Sulfan Mohamed Makamu, ni dereva wa Bagamoyo Tegeta Nyuki. Kwa kweli changamoto za stendi hapa kwa sisi madereva ni kero. Mimi nahisi hata kwa abiria wenyewe. Kipindi cha mvua hii stendi haingiliki, tunashushia abiria nje. Tunashushia abiria nje na ushuru tunatoa ni mkubwa. Lakini kutokana na mazingira yenyewe wao ndio wamepanga hizo taratibu, sisi tunafuata wanavyotaka, lakini utaratibu wa stendi ni mbovu. Barabara ni mbovu, maji yakishajaa hapaingiliki ndani wala hapatokeki. Kwa hiyo naomba msaidie jamani, jaribu kuongea na uongozi. Na hata maji yanayotoka tujue ni yako salama au yako salama. Kwa hiyo tunaomba swala hilo mlizungumzie kwa halmashauri hapo iliyokuwa hapo stendi. Kwamba tunatoa ushuru lakini tunatoa kinachofanyika kitu gani barabarani. Hatuongee kwa baba, tunaongea kwa mazuri tutekeleze. Sababu sisi ndo kazi yetu tumeichagua ya udereva.
Naitwa Gibson Lema, ni kondakta wa gari za Bagamoyo na Msata. Mheshimiwa Rais Samia, chonde chonde tunakuomba katika hili utuangalie sisi wafanyakazi wa Bagamoyo, uangalie STENDI ya Bagamoyo na ushuru unaolipwa, pengine uangalie pia ufuatilie huu ushuru unaolipwa, makusanyo yanayopatikana hapa stendi yanafanyika yana utekelezaji unaofanana na kipato kinachopatikana hapa stendi. Mama Samia, tunakuamini, tunakutegemea, utatuvusha katika safari yetu.
Ikandumi Mwasha. Changamoto za Bagamoyo hapa stendi ni miaka 7, 8 hata inafika 10 niko hapa stendi hii. Changamoto iliyoko hapa ni kwamba mvua zikinyesha makaro nayaona, na kinachotukera zaidi ni kitu kimoja, ushuru tunaotoa stendi hii ya Bagamoyo ni mkubwa kuliko stendi zote zilizozunguka Dar es Salaam hii. 1500 kwa kila unavyoingia.
Zidisha gari ziko zaidi ya ngapi?
Hizi gari ziko ngapi za Bagamoyo? Ni gari ni nyingi mno.
Zaidi ya.
1500 kila unapoingia. Ukiingia stendi, ukitoka ni 1500. Ukienda nyuki, ukirudi hapa stendi, ukitoka ni 1500. Mimi naingia mara tatu kwa siku. Mara gari zilizoko hapa ni mara ngapi?
Naitwa Hemedi Omari, ni katibu msaidizi wa Umoja wa Madereva Dar es Salaam Bagamoyo. Hatua kwamba ikishafikia hatua kwamba sasa mvua zinanyesha kwa wingi, ina maana magari hapa ndani hayaingii, magari yanakaa barabarani, magari yanapakia nje huko. Saa hizi unaona hivi kumekaa pakavu kwa sababu mvua haijanyesha, lakini mvua kama itanyesha muda wa dakika 45 hapa hapakaliki kabisa. Stendi haina choo ama choo kipo cha halmashauri, lakini kama ninavyokuambia kwamba ikifika kipindi cha mvua choo kinajaa, unalazimika kufunga vyoo. Sasa jiulize wewe, kama vyoo vya stendi vimefungwa na kama unavyoona kuna basi au kuna gari zaidi ya 300 zinaingia kwenye stendi hii, inakuwaje?
Kwa jina naitwa Engineer Juliana Masaro, ni msimamizi wa TARURA wilaya ya Bagamoyo. TARURA wilaya ya Bagamoyo tunahudumia mtandao wa barabara wenye kilomita 520, na bajeti tunayopokea kwa ajili ya kuhudumia hizi barabara ni takribani milioni 620. Na katika hizi fedha tunazopokea tunapokea kwa ajili ya ukarabati tu. Huu ni mwaka karibuni wa tatu hatujawahi kupata fedha kwa ajili ya maendeleo, ya miradi ya maendeleo. Kwa hiyo fedha tunayoipata ni kwa ajili ya ukarabati tu. Na kwa kweli kwa hali hii tumekumbana na changamoto nyingi sana kwa upande wa Bagamoyo, kwa sababu hapa Bagamoyo tuna barabara nyingi ambazo tunazihudumia ni barabara za udongo. Karibuni kilomita 460 na ni barabara za udongo, ni barabara ambazo hazina changarawe. Kwa hiyo kwa kipindi cha mvua kwa kweli imekuwa ni changamoto kubwa, barabara zinakuwa zinashindwa kupitika kwa urahisi sana. Lakini vivyo hivyo kutokana na hii bajeti tunajitahidi hivyo hivyo kwa hali iliyopo tunajitahidi kuendana nayo, lakini bado tunakuwa hatuwezi kukidhi yale matakwa halisi ya watu wa wilaya ya Bagamoyo. Hata hapa Bagamoyo tuna barabara ambazo ziko kwenye huu mji kama mji, katikati ya mji ni barabara ambazo ni za lami, lakini kwa kiwango kikubwa barabara hizi zimekufa kutokana na hatuna pesa ya kuweza kusema kwamba hizi barabara kwa sababu muda wake wa zenyewe kuwepo zimesha, nyingine umeshaisha, kwamba ilitakiwa zijengwe hata nyingine, lakini kutokana kwamba tunapata bajeti ndogo inakuwa ni shida, tunaendelea kuzifanyia hivyo hivyo kidogo kidogo kwa vipande vipande. Na shida ni kwamba barabara, hela tunazopata ni barabara za, I mean ni hela za ukarabati tu. Vile vile Bagamoyo tumekuwa na changamoto kubwa sana ya mifereji. Bagamoyo kama mnavyoijua tuko karibu na bahari, kwa hiyo sehemu kubwa ya Bagamoyo ni iko chini, kwa hiyo ina shida sana ya kujaa maji. Lakini kwa upande kama TARURA tayari tulishajaribu kufanya study ya jinsi ya kutengeneza mifereji ambayo tulikuwa tume design kitu kama secondary channels za kutoa maji na kuingilia, kutoa maji kutoka kwenye mji kupeleka kwenye bahari. Hizi canal ziko za secondary na hizi nyingine za primary, lakini tumeshindwa kutekeleza kutokana na hali halisi ya budget. Tukiangalia ile designing ambayo tayari tulioifanya miaka kama mitatu iliyopita, wakati hata TARURA bado haijaanzishwa, ilikuwa ni halmashauri, ni takriban ya bilioni 20 ndio tungeweza kutekeleza huu mradi wa kukusanya maji yote ya Bagamoyo na kuyapeleka baharini.
Halmashauri tutakuwa na uwezo wa kujenga barabara zetu. Wabunge wengi wanasema kwamba wanataka kwenda kujenga hoja ili hii kitu ifutwe kama halmashauri zitafanya kazi vizuri. Swala la msingi hapa kwamba halmashauri tu katika huu mwanya ambao wamepewa na rais, wenye uwezo wafanye wenyewe katika kutengeneza barabara. Basi tukijitahidi huko na sisi katika halmashauri yetu Bagamoyo, kama tutakuwa na uwezo tukijitahidi, hii TARURA itakuja kufutika kidogo kidogo. Kweli bajeti yao TARURA sio kubwa sana, na watu wengi sana wanalalamikia bajeti, lakini pamoja kwamba bajeti inalalamikiwa, lakini si bajeti tu kwamba ni ndogo. Tatizo hawa wenzetu hawawasikilizi wadau. Wewe utakuta mtu sehemu ambayo ina mfereji wa maji, karavati anaenda kuweka juu pale katika mfereji ambao wenyeji wa sehemu ile wanamuelekeza, wao hawafanyi hivyo, kiasi kwamba kuna tabia ya kukingiuka maagizo ya wahusika wa sehemu ambayo wanaifanyia kazi. Hili kweli ni tatizo. Tunajua kabisa kwamba bajeti yao ni ndogo. Bagamoyo peke yake tuna mtandao wa kilomita karibuni 520 ambazo ziko ndani ya Bagamoyo yetu, kilomita 520, na wao bajeti yao wanaipata ni milioni 600 tu kwa mwaka. Kwa hiyo ukigawanya kilomita 520 na hizi milioni 600 utapata karibuni shilingi milioni 1 tu na kidogo tu kwa kila kilomita. Sasa kwa hiyo hela ni ndogo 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 sana, haitoshi kabisa kuendesha mambo. Lakini wangekuwa wana mpango maalum kwamba wanaanza sehemu moja wanakamilisha kwa hizo 600, Mwaka huu wanakamilisha vizuri kwa ukamilifu sehemu nyingine. Mimi nafikiri wangeenda vizuri, lakini wamekuwa wakaidi sana, wanafanya vile mambo wanapotaka wao wenyewe. Kwa hiyo hili tunalizungumza na tunalipigia kelele kila kukicha kuhusu swala la TARURA. Na mimi naomba kwa kweli kama halmashauri tutafanya vizuri hii kitu ifutike, kwa sababu inakuwa msala kwetu sisi. Kila siku watu wanalalamika. Mheshimiwa diwani pale amezungumza, kuna barabara moja pale Epifani inashuka kidogo tu. Kama mita 100 ngapi sijui 400 sijui 300. Lakini hiyo barabara yani miaka inakwenda kila siku wanakwenda wanaichungulia wanaondoka. Hata juzi juzi hapa tulifanya ziara mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi na timu nzima ya halmashauri tukatembelea ile eneo na maeneo mengine yote, lakini bado hali si shwari.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073. Popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.